Vijana power! Wamama oye! Wazee oye! Sisi kama jamii ya Mwangaza tumekuja leo kwa press ya Wabera Ward. Tunataka kukashifu sana wazee na vijana ambao wanatumika na aspirants ambao wanapinga Mheshimiwa Kiambi. Hatukatai hakuna mheshimiwa huwa hapingwi, lakini iko hivi. Wewe unaenda unabugia watoto wa wenyewe vileo huko, wanakuja kutukana mheshimiwa. Hatutakubali hiyo. Mheshimiwa wetu tunamheshimu, tumempitiza na kura zetu. Sisi ndio tunajua uchungu yake na tunajua tulimweka hapo kwa nini. Wengine wanasema ati mheshimiwa ni mzee. Hiyo akili ya uzee sisi ndio tunataka. Hiyo ndio imeshi ndio tusimamia sisi. Tu ameitisha ametupigania sisi. Hii mashamba yote ingekuwa ilienda kitambo. Tumeishi hapa tunanyang'anywa na mataikun kutoka mbali. Kiambi anasimama mpaka na shilingi yake ya mfuko yake. Anatetea watu wa jamii yangu. Hatutasimama leo hii sisi kama vijana ati watu kutoka sijui Ngondone sijui wapi wanakuja kumtusi sisi tukiona. Hiyo naye hatutakubali. Kama unataka kura huku, kuja tuuzia sera zako na heshima, tutakujua we ni nani. Lakini si kuja tuharibie mheshimiwa wetu kwanza, uko unatuonesha wewe ni malaika. Eri shetani yenye tunajua, hiyo ndio yetu.
Hey. Kwa majina naitwa Anthony Mwenda, mkaaji wa Wabera Ward, kaunti ya Isiolo. Siku ya leo tumekuja kukashifu vikali aspirant fulani ambaye anatumia vijana ili aweze kushambulia Mheshimiwa Kiambi. Watu wa Mwangaza, haswa Mwangaza kabisa, sisi tunaelewa umuhimu wa Kiambi ni kazi gani, kwa sababu ile kesi ilikuwa huko Mwangaza, Kiambi ameshughulika na gavana mpaka kesi ikaisha. Wewe aspirant ambaye unatumika kupiga Mheshimiwa Kiambi, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi Kiambi akipiganiana vita huku ya hii plot, wewe ulikuwa wapi? Wewe kitu wa kwanza, wewe ni mkaaji wa Maili Tatu. Wewe si mkaaji wa Wabera, una plot Wabera na sisi hatuwezi kubali utumie vijana wetu wadogo kuwapatia vileo ili waweze kushambulia Mheshimiwa Kiambi. Mheshimiwa Kiambi ni tu. Mheshimiwa Kiambi ni tu. Mheshimiwa Kiambi, na wewe tunakuambia usitishwe, sisi tuko na wewe bumper to bumper.
Yes.
Tumekushika na usitishwe na mtu yoyote. Hii mambo kidogo wewe tuachie sisi. Sisi tutadili na wao. Wewe fanya kazi kwa watu wa Wabera, hiyo mambo ingine ni polepole. Kwa gavana, sisi tunakushukuru sana. Kulikuwa na mvurugano kidogo kwa hapa kwa kaunti yetu, lakini kwa sasa hivi mmetulia. Kuja tufanyieni maendeleo ili tukisonga 2027 tusonge sisi wote na Kiambi pamoja, tukisema wote ni tu. Kwa tukisema wote ni tu. Haya, jambo la mwisho, mimi naomba vijana wadogo tafadhali, kama sisi mnatuharibia heshima saa zile mnaenda kutusi wazee kwa mitandao, sisi tunaomba tafadhali, siasa bado tuko na miezi ingine 13. Jipangeni, wacheni kukuja polepole. Kuna kitu kwa siasa inaitwa kipindupindu ya kisiasa na mtashikwa na hiyo kipindupindu. Sasa tulieni.
Yes.
Tulieni.
Yes.
Miaka ikiisha tutakuja tukae chini tuone Kiambi ametufanyia nini, tujipange, na gavana ametufanyia nini, tujipange, tusonge na ombe. So kujeni polepole, msishikwe na hii kipindupindu ya siasa.